Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ati inasemekana kwamba amepangia rais aliyopo William Ruto, ati yeye ndio anachukua hawa na hawa kuwaeka pamoja ndio wamuondoe Rais William Ruto katika mamlaka. Nataka nikumbushe rais mstaafu mambo matatu. Jambo la kwanza, ukistaafu, kama wewe ni bishop na umestaafu, kama wewe ni mwalimu na umestaafu, heshima ni kustaafu na ukae nyumbani na uache yule ambaye amepewa kazi aendeleze kazi yake. Wakenya walikuwa wamefanyia familia ya Kenyatta heshima kubwa. Nchi yetu ilipoanza mwaka wa 1963, tukapatia Jomo Kenyatta Senior akakuwa rais wa nchi ya Kenya kwa miaka 10. Tukakuja baadaye tukakuchukua wewe Uhuru Kenyatta, kijana mtoto wa rais wa kwanza. Kenya iko na familia mamilioni, lakini tukafunga macho. Baba yako tukampatia miaka 15. Wewe mtoto wa familia, mtoto wa aliyekuwa rais wa kwanza, tukizingatia Kenya iko na makabila mengi na iko na familia nyingi, Wakenya wakakupatia heshima, wakakufanya rais wa tatu, wa nne, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ni heshima kubwa na unafaa uiheshimu. Heshima kubwa nchi ya Kenya, a democracy of 60 years, 25 years tumetawalwa na familia moja. Na tunataka tukuulize, uipatie Wakenya heshima ile ambao wamepatia familia yako. Ustaafu, ukae nyumbani, utuachie siasa tupange.